Linalotoka moyo wangu. E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele, na pendo hilo kubwa mno, uyaondoa majivuno na kunifunza haki kweli, uongo wote ni uvungu.
Na pendo Unituliza,
Ulituliza moyo wangu, huruma nayo ulitia, na sote tuwe na umoja katika pendo la Mwokozi.
huruma, na sote, Haleluya,
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu. E Mungu wangu, nakuomba nijazwe pendo lako tele.
Haleluya,
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu.
Baba,
E Mungu wangu, nakuomba nijazwe pendo lako tele.
Nijaze,
Nijaze pendo hilo kubwa, liniishe siku zote.
Rohoni,
Rohoni niwe na juhudi, nitumikie Bwana Yesu.
Hazina,
Hazina yako ipeleke kwa watu waliopotea, wafahamishwe pendo kubwa ulilo nalo Mungu wangu.
kwa watu, Haleluya,
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu.
Baba, E Mungu,
E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
Haleluya,
Haleluya, ni pendo kubwa linalotoka moyo wangu.
E Mungu,
E Mungu wangu, nakuomba nijaze pendo lako tele.
jaze, Bwana asifiwe.
Amen.
Amena.
Amen.
Oh, huyu mwimbaji ananifurahisha kweli. Upendo wa Mungu, Mungu nijaze pendo lako tena tele ndani ya maisha yetu. Kweli upendo wa Mungu ni kama bahari kubwa. Upendo wa Mungu hauna mpaka. Tunamshukuru Mungu kwa gisa ametuwezesha tena kuwa mbele zake kwa siku ya leo. Kweli ni wengi ambao walitamani kuona siku ya leo, lakini kwao haikuwezekana. Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi na wewe tuko wazima kwa siku ya leo. Kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo anaendelea kututendea usiku na mchana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi nitaenda kuomba tena, kisha tutaenda kuimba kangine kanyimbo ya kumkaribisha mhubiri. Tutaimba kuimba nyimbo ya maabudu ya kuenda kumkaribisha mhubiri. Acha tuombe tena, kisha tutaenda kuimba hiyo nyimbo.
Baba, tunaendelea kusema asante, tunaendelea kulibariki jina lako.
Haleluya. Asante Yesu.
Wewe unastahili, wewe unaenea, unatosha.
Oh, asante Yesu.
Tunaendelea kuwa hapa Bwana, tunaendelea kuwa machoni pako, msaada wetu,
Haleluya.
Ndio.
kimbilio la vizazi vyote. Baba, tunakuita wewe Baba wa kazi, endelea kuonekana na kutawala. Baba, tunakuita Yesu, hatuna mwingine msaada. Wale wote wenye matatizo, wale wote wenye shida, enda kuonekania na kutenda na kutatua shida zao. Tuko hapa Bwana, saidia watu wako, pigania watu wako. Baba yangu, tunakuita kimbilio letu, hatuna mwingine msaada, ni wewe tu tumaini letu, ni wewe tu msaada wetu. Tuko hapa kwa ajili yako Bwana, tuko hapa msaada wetu. Endelea kutawala na kuongoza katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu, amen.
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 Tutaenda kuimba nyimbo ya maabudu ili kwa kumkaribisha pia mtumishi wa Mungu ambao atatulisha neno kwa siku ya leo. Tutaenda kuimba nyimbo ya maabudu kidogo, kisha tutamshukuru Mungu tena, kisha tutaenda karibisha mtumishi wa Mungu. Yo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya Bwana. Oh. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, mchungaji wetu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya. Baba. Ni wewe Bwana, msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana, unatulinda, ni wewe Baba, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya, Bwana Yesu we. Oh, ni wewe Baba, unatujali, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya, haleluya. Imba ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
msaada wetu,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, wewe kamanda wa vita,
ni wewe Bwana,
oh, ni wewe Bwana, oh, mchungaji wetu,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
msaada wetu,
ni Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Taenda kubarikiwa, na ningaliweza tu kukuomba kwamba ukashare video hii pamoja na marafiki ili kwamba neno hili likaweze kuwa baraka kwa wengine ambao hawako pamoja nasi kwa muda huu. Kwa majina ninaitwa Daniel, kwa wale ambao na hawanifahamu, hiyo ndio majina yangu. Nampenda Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.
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 Neno la asubuhi ya leo tutalitoa katika, tutaanza hapo katika kitabu cha Walawi sura ya 5, sura ya kwanza mstari wake wa 5. Kitabu cha Walawi sura ya kwanza mstari wake wa 5. Na katika mazungumzo tutaenda kuzungumza leo, tutaenda kuzungumza mambo matatu muhimu ambayo Mungu aliyadai katika Agano la Kale ili kwamba chochote ambacho watu wake watamtolea yeye Mungu aweze kukipokea. Kwa hiyo Mungu alikuwa na vitu vitatu ambavyo alikuwa anavikazia na alikuwa anavihitaji viweze kuwa wakati wowote ambao kuna sadaka watu wanaweza kumtolea, na kusudi nili kwamba aweze kupokea hiyo sadaka, ililazimika kukue hizi vitu vitatu ili Mungu aweze kupokea zile sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kitu cha kwanza katika hizo vitu vitatu nitazungumzia ambavyo Mungu alikuwa anahitaji ili kwamba aweze kuipokea sadaka ambayo watu wake wataweza kumtolea. Kumbuka ya kwamba katika Agano la Kale Mungu alikuwa anahitaji sadaka za aina mingi sana. Kulikuwa wakati mtu anafanya dhambi, kungalihitajika sadaka ili ifanyike kwa sababu ya ondoleo la hiyo dhambi. Kwa hiyo vitu vingi, kulikuwa sadaka ya msamaha, kulikuwa sadaka ya amani, kulikuwa sadaka ya aina mingi. Lakini tunakuja kuona kwamba kuna wakati sadaka zingine zilikuwa zinatolewa na Mungu hakuwa anazipokea. Kwa nini? Kwa sababu katika hizi vitu vitatu ambazo Mungu alikuwa anahitaji zipatikane ili sadaka iweze kumfikia vizuri, wakati ambapo kitu kimoja kinakosekana, Mungu asingaliweza kupokea sadaka hiyo. Na inakuwa hivyo hata katika wakati huu, na ninaamini ya kwamba Roho wa Mungu ataenda kukusaidia na kunisaidia ili kwamba tuweze kujifunza hizi vitu vitatu muhimu ambazo zinahitajika ili kwamba chochote ambacho tunamtolea Mungu leo kama sadaka, ambayo labda sio sadaka kama walivyofanya katika Agano la Kale, sadaka ya mnyama inaweza kuwa ni sadaka ya maombi, inaweza kuwa ni katika kazi ya Mungu unayomtumikia. Kuna umuhimu wa hizi vitu vitatu ili kwamba Mungu mbinguni aliko aweze kupokea hizo sadaka ama dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kumbuka Yesu, kabla nisome andiko hili, kumbuka Yesu aliwaambia, akasema katika kitabu cha Mathayo 7 ya kwamba iko siku wengi watakuja kwa jina langu, watasema ya kwamba Bwana, tizama sisi tulihubiri kwa jina lako, na kwa jina lako tuliweza kutoa mapepo mengi, na kwa jina lako tulifanya miujiza. Biblia inasema Yesu atawajibu na kuambia, ondokeni kwangu kwa sababu mimi sikuwajua. Na maswali yanaweza kuwa mengi. Andiko hili sio kwa watu ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ni kwa watu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, lakini Mungu atawaambia ya kwamba mimi hata kamwe sikuweza kuwajua kwa kazi yote mliokuwa mnaifanya. Kuna sababu itakayotuma Mungu ama Yesu aweze kukataa watu waliofanya miujiza kwa jina lake, waliohubiri kwa jina lake, waliohubiri wengi wakaokoka kwa jina lake na bado wao wakakataliwa. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza hayo mambo matatu muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho, katika maisha yetu ya Kikristo. Kitabu cha Walawi sura ya kwanza, tutaanza hapo. Nitasoma kwenye Kiswahili. Kitabu cha Walawi, Walawi sura ya kwanza mstari wake wa 5. Tunasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana, kisha wana Kisha wana wa Haruni au makuhani wataileta karibu na hiyo damu na kuinyunyizia damu yake kando kando katika madhabahu hiyo hapo mlangoni pa hema ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza, sababu ya kusoma andiko hili ni katika kusema kwamba wakati wowote katika Agano la Kale Mungu angalitafuta kwamba watu waweze kumtolea kitu ama sadaka ili aweze kuipokea. Kwanza Mungu alikuwa amejitengea watu ambao wanaitwa makuhani katika taifa la Israeli, na hao makuhani ndio watu pekee ambao wangaliruhusiwa na Mungu kubeba chochote Mungu angalihitaji kupewa kama sadaka. Hao tu ndio watu ambao waliruhusiwa na Mungu kuweza kufanya hiyo kazi. Sadaka yoyote ile, ikuwe ya aina yoyote ile, ilihitajika kukuwe kuhani. Kuhani ni mtu ambaye Mungu alimchagua. Alichagua kabila moja katika taifa la Israeli na kizazi kimoja katika nyumba ya ukoo wa Haruni, na kuambia kwamba ninyi nimewapatia kazi katika nyumba yangu na kazi yenu itakuwa ni kazi ya ukuhani. Yaani kulihitajika kitu cha kwanza katika yale mambo matatu, kulihitajika kwanza kuhani akuwe. Yaani hakuna kitu Mungu angaliweza kukipokea ambacho sio kuhani ambayo alikitoa sadaka. Ililazimika ni kuhani peke yake ambaye angalichukua sadaka yoyote, ikuwe mnyama, ikuwe mbuzi, ikuwe unga, chochote ambacho watu wa Mungu wangalileta kusema hiki tunataka Mungu akipokee. Yaani kulikuwa inahitajika kuhani ndo apokee kile kitu na aweze kumfikishia Mungu. Yaani bila kuhani hakuna kitu ambacho Mungu angaliweza kupokea. Haijalishi kitu hicho ni kizuri namna gani, lakini kungalihitajika kuhani mwenyewe atafanya hiyo sadaka. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, kungalihitajika sadaka yenyewe. Yaani wakati wowote Mungu baada ya kupata kuhani alikuwa anahitaji sadaka ya aina ile ambayo yeye alikuwa anataka ifanyike. Mungu alikuwa anachagua, anasema mtanichinjia ng'ombe, na hiyo ng'ombe ni Mungu ndo anaichagua, na analeta masharti ni aina gani ya huo mnyama jinsi atakavyokuwa. Kwa hiyo kitu cha pili ni sadaka yenyewe. Mungu ilibidi achague sadaka yeye mwenyewe. Hapa amepata kuhani na yeye ndiye anachagua sadaka, aina ya sadaka anataka iweze ikatolewa ili kwamba aweze kuipokea. Kumbuka katika hayo mambo matatu, moja ikikosekana ama moja kama haipo, Mungu hawezi akapokea hizi sadaka. Lazima kukuwe kuhani. Na la pili, lazima Mungu ajichagulie sadaka. Na la tatu ni mahali, yani ni Mungu mwenyewe alikuwa anachagua mahali ambapo hiyo sadaka itafanyika ili aweze kuipokea. Kwa hiyo mambo matatu haya, lazima kukuwe na kuhani, lazima Mungu mwenyewe ndio achague sadaka. Yaani kuhani asingalisema kwamba leo tutamtolea Mungu kuku. Yaani ilimbidi ni Mungu aseme na kuhani ya kwamba leo ninataka munitolee mbuzi. Na huo mbuzi ilibidi Mungu mwenyewe achague mahali ambapo hiyo sadaka itaenda kutolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaona katika kitabu cha Mwanzo Mungu anamuita Ibrahimu na anamwambia Ibrahimu, ninataka wewe unitolee sadaka kama kuhani. Yaani ni kuhani tu ambaye angaliruhusiwa kutoa kitu na kiweze kikafika mbele za Mungu na Mungu akakipokea. Hapa katika kitabu cha Mwanzo Mungu akamwita Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, nataka ukanitolee sadaka. Na sadaka yenyewe Mungu mwenyewe ndio akaichagua. Akasema ile sadaka nataka ikuwe Isaka mwana wako. Na Mungu ndiye akachagua tena mahali ambapo hiyo sadaka itaenda kutolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani lazima vitu vitatu zikuwepo katika Agano la Kale ili kwamba Mungu aweze kupokea sadaka. Kwa hiyo nitaanza kuzungumzia kuhusu kuhani. Nitatamani tusome kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wake wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wake wa 6. Nataka tuanze katika hizo vitu vitatu ambazo Mungu anahitaji. Tuanze kuzungumzia kuhani. Tunasoma katika jina la Yesu kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 6. Nanyi Mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Nitarudia tena. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Na haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Hapa ni Mungu yuko anazungumza na Musa, anamwambia Musa, enda kawaambia wana wa Israeli haya maneno ya kwamba mimi ninawaita ninyi ili kwamba mkuwe ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Yaani Mungu, kuhani ni mtu ambaye Mungu mwenyewe amemchagua, Mungu amemuita. Tutasoma tena hiyo kitabu cha Kutoka sura ya 33. Tusome nini Mungu alikuwa anataka kwa kuhani, nini Mungu alikuwa anapendelea. Ili ukuwe kuhani lazima ukuwe na mambo gani ili Mungu aweze kukuona kama kuhani mbele zake. Sura yake ya 30 tunasoma katika jina la Yesu. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili watumikie katika kazi ya ukuhani. Huyu ni Mungu yuko anasema na Musa katika kitabu ya Kutoka sura ya 30 yake ya 30 ya kwamba kuhani lazima kuwe na haya mambo mawili muhimu. Akamwambia ya kwamba kitu cha kwanza, kuhani lazima atakasike, ajitakase, na jambo la pili aweze kupakwa mafuta. Yaani ili uweze kutumika katika hali ama kazi ya ukuhani ambayo utakuwa unambebea Mungu sadaka ama kitu chochote, hata maombi. Katika Agano la Kale ni kuhani ndo angalikuwa anabeba maombi na mahitaji ya watu, anaenda kumpelekea Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu ambaye unaweza kuwa na kibali katika uso wa Mungu, lazima katika kuhani ukuwe na tabia hizi mbili kubwa. Lazima utakasike, na jambo la pili lazima uweze kupakwa mafuta. Nitazungumza haya maneno kwa sababu hatuko tena katika Agano la Kale. Kwa sasa tuko katika Agano Jipya, na bado Mungu anahitaji kuhani. Kuhani ni mtu ambaye anapewa kibali ya kutumika mahali patakatifu pa Mungu na kuweza kubeba sadaka yoyote ambayo inahitajika ili Mungu aweze kuipokea. Kama nilivyosoma katika kitabu ya hiyo Mwanzo sura ya 19 mstari wa 6 kwamba Mungu akasema, ninawaita ninyi mkuwe taifa, ufalme wa makuhani na mkuwe watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo tuna watu wanatamani kuweza kumtolea Mungu maombi. Kuna watu wanabeba mahitaji ya watu wengine kumfikishia Mungu. Kuna watu wanafanya zabihu, sadaka za mbalimbali na kumtolea Mungu. Katika Agano Jipya hakuna tena kuhani mmoja kama ilivyokuwa katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya kila mtu ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na yeye anakuwa kuhani. Ndiyo maana neno la Mungu linasema wakati Yesu alipokuwa msalabani, pazia la hekalu likaweza kupasuka. Yaani maana yake ni kwamba katika hiyo pazia ilikuwa ni kuhani peke yake angaliweza kuingia huko nyuma, lakini pazia kupasuka ni kwamba hakuna tena kuhani ambaye tu mmoja anatakiwa kuwa nyuma ya hiyo pazia. Lazima kila mmoja akapewa sasa kibali ya kuweza kuingia hiyo mahali patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, kila mmoja akapewa hiyo nafasi ya kuwa kuhani wa maisha yake. Ndiyo maana katika Agano la Kale hatuamini hali ya kusema kwamba lazima kukue mtu fulani ambaye ndiye atapokea dhambi yako, uende ukatubu kwake. Yaani huyo tu ndio mtu ambaye anaweza akakuombea huruma kwa Mungu na Mungu akasikia maombi yako. Tunaamini ya kwamba pazia ilipopasuka hakuna tena kuhani mmoja. Kila mtu ambaye amempokea Yesu Kristo anakuwa kuhani, na kazi ya kuhani ni kuweza kubeba sadaka yoyote Mungu anahitaji ili kuweza kumpelekea Mungu na Mungu anaipokea. Ndiyo maana leo Unaweza ukapiga magoti peke yako ukamwomba Mungu na Mungu akasikia maombi yako. Leo unaweza ukaleta sadaka yako na unaipeleka peke yako kwa Mungu na Mungu akaipokea. Kitu ambacho ilikuwa ni kuhani peke yake, kizazi cha Haruni katika Agano la Kale ambao wangalitakiwa kufanya kazi hiyo. Lakini katika Agano Jipya una kibali ya kumtolea Mungu sadaka na Mungu akapokea. Ni kwa lugha nyingine ni kwamba wewe ni kuhani katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tabia kubwa ya kuhani, kama vile Mungu alimwambia Musa, lazima kuhani akuwe mtu wa kujitakasa, ili kwamba kuhani aweze kuleta sadaka yoyote mbele za Mungu na Mungu aweze kupokea ile sadaka, lazima kuhani akuwe mtakatifu. Kwa lugha nyingine, yaani kuhani asingalileta sadaka mbele za Mungu kwa sababu ana jina tu ya ukuhani. Lazima akuwe na tabia za ukuhani. Na tabia mojawapo Mungu akamwambia Musa katika hicho kitabu tulichosoma ya Kutoka 19 mstari 30 Kutoka, inasema ya kwamba nawe utawatakasa na kuwapaka mafuta. Yaani tabia ya kuhani ya kwanza ni utakaso. Ili kuhani akuwe na kibali hicho aliyopewa na Mungu ya kubeba chochote atakachokibeba na kukiinua mbele za Mungu na Mungu kukipokea, lazima kuhani akuwe na tabia ya utakaso. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utakatifu, mtu wa Mungu, ndiyo tabia ya kuhani. Kama tunavyozungumza leo, kuhani sio tu mwenyewe na ubiri. Kuhani sio pastere tu kanisani. Katika Agano la Jipya, kuhani ni kila mtu ambaye anaweza akabeba kitu na kumpelekea Mungu na Mungu akakipokea. Na sasa tabia ya kuhani ni utakatifu, ndio kitu cha kwanza Mungu alidai kwa kuhani. Lazima ujitakase ili kuonesha kwamba wewe ni kuhani. Leo watu wanataka wafanye huduma ya ukuhani, wanaingia kwenye maombi. Labda unaweza kuwa kuhani wa familia yako. Muda mwingine unaingia kwenye maombi ya mafungo, unamlilia Mungu, unamwambia Mungu, ona mume wangu, Mungu ona watoto wangu, Mungu ona familia yangu ni mzuri. Mungu anaweza akapokea, kwa sababu una huduma ya ukuhani ndani yako. Chochote ambacho unampelekea Mungu, Mungu atakipokea kwa sababu wewe ni kuhani. Lakini je, unazingatia tabia ya ukuhani ambao asili ya ukuhani ya kwanza ni utakaso?
Amen.
Leo watu hawataki kuzungumzia hiyo mahali ya utakaso. Watu wanataka kumtolea Mungu vitu mbalimbali. Watu wanataka kumtumikia Mungu. Watu wanataka kuomba Mungu. Ni kweli Mungu alitupatia hiyo neema ya kwamba tutafanya huduma ya ukuhani, tutakubalika. Chochote tunachokipeleka atakipokea. Tunapoomba atajibu maombi yetu. Lakini swali ujiulize, je, tabia ya ukuhani iko ndani yako? Kwa sababu kuhani lazima kuwe mtakatifu na kuhani lazima apakwe mafuta. Mafuta katika Agano Jipya ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuhani lazima akuwe mtakatifu na kuhani lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Yaani katika Agano la Kale kama kuhani asingalikuwa mtakatifu, Mungu asingaliweza kupokea ile sadaka. Kumbuka hizi vitu tatu nilisema kwamba kama sadaka iko ya mzuri namna gani, kama kuhani hayuko sawa, yani hajajitakasa, Mungu anakataa ile sadaka. Si kwa sababu sadaka ilikuwa mbaya, hapana. Sasa pata kidogo kipunguze. Si kwamba sadaka imekuwa mbaya, hapana. Yaani Mungu amekataa sadaka si kwa sababu ile ilikuwa ya mbaya. Sadaka ilikuwa ya mzuri. Lakini Mungu amekataa sadaka kwa sababu ya kuhani ambaye amesimama kuitoa ile sadaka, ambaye haeneze condition za kuwa kuhani. Na condition mbili ni utakatifu na mafuta. Nataka nisimamie hapa sana, mtu wa Mungu. Kama ninavyosema kwamba wewe ni kuhani, inawezekana una vitu ambavyo unapeleka kwa Mungu, maombi. Labda inawezekana unavyompelekea Mungu ni huduma yako. Kuna vitu mingi unampelekea Mungu kama kuhani. Lakini Mungu, hata kama, nisikilize mzuri, hata kama haijalishi nini yenyewe uko unamtolea Mungu. Haleluya.
Amen.
Haijalishi nini uko unamtolea Mungu. Unajua kuna watu wanajidanganyaka, wanasema kwamba naweza kumtolea Mungu vitu vya mzuri, hata kama mimi ni wa mubaya, Mungu atabipokea tu. Hapo ndio penye tuko tunakosea. Mungu wetu atumikake vile, hapana. Mungu hata kama unamletea kitu kia mzuri namna gani, Kabla kwanza Mungu aangalie kitu kenye unamletea, anakuangalia kwanza wewe ambaye umemletea hicho kitu. Kabla Mungu aweze kuangalia maombi ambayo unampelekea, anakuangalia kwanza wewe ulioleta hiyo maombi. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu anaangalia kwanza wewe kwanza mwenyewe ulileta sadaka fulani, wewe ambaye unasimama kufanya huduma fulani. Yaani Mungu akwage natishika, hata usimame umutape namna gani, hata useme vya mzuri kwa ajili yake namna gani, kabla aangalie kwanza vyenyewe ulisema, kabla aangalie kwanza vyenyewe ulimtolea, anaangalia kwanza mwenyewe alimtolea. Hiyo ndio kitu cha kwanza Mungu anaangalia. Kuhani, Mungu anaangalia kwanza kuhani kabla angalie sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua watu wanasema leo kwamba no, mimi nitaomba, ninahubiri injili ya kweli, ninahubiri watu watubu dhambi, c'est bien, ninahubiri watu waache dhambi, ni mzuri, ninafanya hiki na kile, ni mzuri. Je, wewe kwanza ndio mtu wa kwanza Mungu anaangalia kabla ya chochote kenyewe kinatoka ndani yako. Hakuna kitu kenye utampatia Mungu kitakorompre akili ya Mungu aache kukuangalia wewe, angalie vya mzuri vyenye uko nafanya. Mwanadamu ndo mwenye anafanyaka vile. Mwanadamu ukimfanyia vya mzuri anaacha kuangalia ubaya wako, anaangalia vya mzuri vyenye ulimtendea. Lakini Mungu hawezi kuadanganyike, hapana. Ndio maana katika kitabu cha Samueli, wakati Samueli alikuwa anaenda katika nyumba ya Yese, Mungu akamwambia Samueli ya kwamba mimi Mungu siangaliake kama mwanadamu, kwa sababu wanadamu wanaangalia nje, lakini mimi Mungu ninaangalia ndani. Yaani Mungu anaangalia tofauti na wanadamu. Mtu wa Mungu, ninakuja kuambia leo, tabia ya kuhani ni utakatifu na mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Unajua leo kuna watu makanisani, kuna watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu, kweli ni watumishi wa Mungu, ni makuhani, wanaomba Mungu, wanataka wabebe mahitaji ya watu wengine, mahitaji ya maisha yao wampelekee Mungu, na Mungu anaweza kaipokea. Lakini mambo muhimu kwa wewe ambaye unafanya kazi ya ukuhani ndani ya familia yako, ndani ya kanisa, pahali popote pale, kuhani ni kila mtu ambaye amesha kumpokea Yesu Kristo. Mungu anakuangalia mambo mawili. Je, kuna utakatifu ndani yako? Na jambo la pili, je, kuna hiyo mafuta ndani yako? Unajua kuna watu wanafanya kazi ya Mungu na hawajazwe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Hakuna. Inawezekana hata ni pastor, ni evangeliste, ni mwimbaji, lakini hana Roho Mtakatifu. Yaani kuhani kama hana na mafuta na hana na utakatifu, Mungu asingaliweza kupokea sadaka yake katika Agano la Kale. Na yule Mungu ni yule yule. Kama hakuna, haujazwe Roho wa Mungu, unafanyaka vitu vyenye unasukumwa na santima. Leo ndo tunaona mkanisa pasteri ama mtumishi aweze kukemea watu dhambi. Kwa sababu gani? Anafikiria yeye anahubiri vyenye batu banataka, anataka afurahishe batu. Jamais mtu mwenye kuwa na Roho wa Mungu afanyake bitu juu batu bapige mikono, afanyake bitu juu watu wafurahi. Anafanya bitu gisi Roho wa Mungu anamuongoza ndani yake. Utakatifu ni kitu cha kwanza. Baada ya utakatifu lazima uzingatie uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yako. Hiyo ndo tabia ya pili ya kuhani. Ndio maana Mungu alihitaji mpaka kuhani ndio mwenyewe atamtolea sadaka ili aweze kuipokea. Unajua kuna watu wengi, unajua katika Biblia kuna watu ambao walimpatia Yesu maisha yao, lakini walikuwa bado hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Unaonaka Mkristo mwenyewe anajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi kubwa katika maisha yetu kama Wakristo. Lakini kuna watu wako nje kule wanafanya vitu, unaona kabisa ni Wakristo, wanachukua Biblia na kweli ukiangalia kuna vitu hawafanye tena kama dhambi, lakini unaangalia vitu beko nafanya ni vya kimwili peke yake. Ni kwa sababu ya kupungukiwa na ile mafuta ya ukuhani ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, Mungu alihitaji kuhani ili sadaka ipokelewe. Hilo ni jambo la kwanza. Na tumezungumzia kazi ya kuhani na tabia mbili kubwa ya kuhani, utakatifu na mafuta, Roho Mtakatifu.
Na wewe leo ambayo uko namuomba Mungu, Mungu jibu maombi yangu, Mungu jibu hiki. Sadaka kama nilivyozungumza katika Agano la Kale, katika Agano Jipya sadaka sio mbuzi, hapana. Kila kitu ambacho unampatia Mungu kama maombi, wakati ninavyosimama hapa kuhubiri, niko namtolea Mungu kitu, paske siku moja ninataka anikumbuke kwa hiki. La, hii ni sadaka niko namtolea, kabla Mungu aweze kupokea na kesho akajibu maombi yangu, akajibu maisha yangu, akajibu akanikumbuke, lazima kwanza angalie zile vile vitatu katika vitu viwili katika maisha yangu. Je, ninasimama na kutembelea utakatifu, kanisa la Mungu, watu wa Mungu? Dunia leo imejichanganya. Wewe mtu wa Mungu unasimama namna gani katika imani yako? Utakatifu ndio kitu cha kwanza. Mtu asikudanganye kwamba utampatia Mungu pesa. Nitajengea Mungu kanisa. Leo tunaona watu paski huko Ulaya unasema kwamba mimi nitachanga watu bajengee Mungu kanisa. Ni mzuri kanisa itajengewa, lakini hiyo ni kitu ambacho unataka kumtolea Mungu. Mungu anakuangalia kwanza we mwenyewe unatoa. Ndio maana Biblia inasema wakati ambapo uko na shida na ndugu yako, unakuja na sadaka yako, usiitoe, enda kwanza katengeneze, kwa sababu Mungu anaangalia kwanza utakaso. Utakatifu ndio kitu cha kwanza. Leo watu hawataki kuzungumzia hiyo. Fadhali umwambie mtu utabarikiwa, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, lakini kitu cha kwanza, hakuna kitu Mungu anaweza akafanya kwa maisha ya mtu. Mungu hawezi akajibu maombi yako. Leo kuna watu wanapanda milima, wanaomba, wanafanya mafungo ya kila aina, ni waombaji kabisa kabisa, lakini huko washerati hawaache, wizi hawaache, uongo hawaache, wengine wako kwenye mandoa, ndoa zao ziko kwenye shida kila siku, na huku ni watumishi wa Mungu. Je, Mungu kabla angalie vile vitu vyote unafanya, anaangalia kwanza utakatifu ndani yako. Yaani kama wewe hakuna utakatifu ndani yako, hata uombe kama manabii wa Baali wajichane chane, wafanye vyote, Mungu aangalie vile vyote. Hata ulie, watu watasema huyo mama amelia sana, huyu baba amelia sana, lakini Mungu kenye anaangalia ni utakatifu ndani yako kabla aweze kupokea maombi yako na kuijibu na kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kitu cha kwanza kuhusu kuhani. Na kitu cha pili, Mungu mwenyewe ndo alikuwa anachagua sadaka. Nitazungumzia hapo, sadaka ni Mungu alikuwa anachagua. Ndiyo maana wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, tabia ya kuhani ilikuwa ni kujazwa na Roho Mtakatifu na kuwa mtakatifu. Na Mungu kitu cha pili alikuwa anachagua ni sadaka yenyewe anataka batu bale bakuhani bamtolee. Yaani sio kuhani mwenyewe alikuwa anasema anajisikia leo ataenda kutolea kitu hicho. Kumbuka matoleo kama ninavyozungumza ni sadaka. Sadaka ni maabudu, yani ni kitu ambacho unamtolea Mungu ili kwamba Mungu aweze kupokea utukufu, ili Mungu aweze kuinuliwa, ili Mungu aweze kusifiwa. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio sadaka. Kwa hiyo Mungu ndio alikuwa anachagua sadaka baada ya kupata kuhani mwenyewe na kalite hii mbili kubwa, utakatifu na kupakwa mafuta. Baada ya kumpata huyo kuhani, Mungu alikuwa anatafuta sasa ni sadaka gani watamtolea. Nataka tusome watu wa Mungu katika kitabu cha fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Mwanzo sura ya 4 mstari wake wa 3. Nataka tusome hapo. Neno la Mungu linasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Amen.
Amen.
Ikawa wakati Biblia inasema ikawa wakati Kaini akaleta mazao yake kama sadaka kwa Bwana. Na ukishuka 4 inasema na Abeli vile vile akaleta sadaka yake ya mifugo yake kwa Bwana. Lakini ukisoma andiko hili unalijua vizuri, Mungu alikataa sadaka ya moja na akakubali sadaka ya mwingine. Sasa utajiuliza shida ilikuwa ni nini? Je, shida ilikuwa ni aina ya sadaka? Shida ilikuwa ni sadaka ambayo Kaini alichagua, ambayo Mungu akupendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani wakati Mungu alipata mtu wa kumtolea kitu, ilibidi ni Mungu Ndio achague aseme okay, mi nataka munitolee mbuzi, mi nataka munitolee hiki na kile, mi nataka munitolee hiki na kile. Sio mtu tu mwenyewe alikuwa anaamka anasema leo mi nataka nende nikamtolee Mungu kitu fulani. Mtu wa Mungu, leo tunabiona katika wakati huu. Je, wewe ni Mkristo kweli? Wewe ni kuhani kweli? Una hizi tabia mbili, utakaso uko katika maisha yako kweli, unajazwa na Roho Mtakatifu? Jambo la pili ni nakuuliza mchana wa leo, sadaka ambayo unamtolea Mungu ni sadaka ambayo Mungu amechagua ama ni sadaka ambayo wewe unajichagulia? Kumbuka hapa sizungumzie sadaka ya pesa, hapana. Kila kitu ambacho tunakifanya katika maisha yetu kinachomrudishia Mungu utukufu, hiyo ni sadaka. Sasa sadaka huko namtolea Mungu leo. Acha nizungumze katika hali ya huduma. Je, mimi leo niko hapa, niko nahubiri habari njema, niko evangeliste, ninahubiri habari njema ya Yesu Kristo. Je, swali nitajiuliza, Mungu ndio mwenyewe alichagua hii sadaka mimi nianze kumtolea? Kumbuka Mungu alimwambia Yeremia, akamwambia Yeremia ya kwamba kabla hujazaliwa mimi nilikujua. Yaani kabla hata hujakuwa ndani ya tumbo ya mama yako mimi nilikuchagua. Na Mungu akamwambia nilikufanya deja kuwa nabii wa mataifa. Imaginez-vous sasa Yeremia anakuja anasema, mimi sasa nimekomaa. Yeremia anakomaa ndani ya kazi ya Mungu, ndani ya kanisa, anasema no, mimi napendaka kuwa pastor. Yeremia anasema mimi nataka kuwa nimtolee Mungu sifa, maabudu na utukufu katika huduma ya upasteur. Yeremia akuwe pasteur. Confusion. Mungu alitaka Yeremia akuwe prophet, akuwe nabii, lakini Yeremia anasema mimi napendaga kuwa pasteur. Sasa Yeremia kweli ana ile kalite ya ukuhani, ni mtakatifu na ni mtu anajazwa na Roho wa Mungu, lakini sadaka ambayo anaanza kumtolea Mungu kwa katika position ya uchungaji sio ndo yenyewe Mungu alichagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo wanachagua, mimi nataka nimfanyie Mungu kazi katika huduma fulani. Mi leo mi nataka nikuwe mwimbaji. Leo mwingine anasema mi nataka mi nakuaga pastor. Mwingine anasema oh, mi nataka napendaka nikuwe nabii. Mtu wa Mungu, kitu kenye uko nataka Mungu apokee ni kenye Mungu mwenyewe anatakiwa kwambie nani nini anataka umupatie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka umupatie nini? Kama Mungu anataka umfanyie, umtolee sadaka ya sifa kwa upande wa uimbaji, kaa katika huduma ya uimbaji. Kama Mungu alikuita umtolee sadaka kwa huduma ya uinjilisti, kaa kwenye huduma ya uinjilisti. Wakati utatoka kwenye hiyo nafasi Mungu anataka ukae, unaenda unafanya huduma kwa nafasi nyingine. Ndugu yangu, utakuja kushangaa Yesu siku moja akakuweka kwenye liste ya watu atakaowaambia, mimi siwajua hata kama mlihubiri, mimi siwajua hata kama mlitoa mapepo.
Yo, Yesu.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Lazima ujue ni kitu gani Mungu anachagua wewe umtolee. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chagua ni kitu gani Mungu amekuchagulia wewe umtolee. Leo batu bamejichanganya, batu banajisikia benye banataka kumfanyia Mungu. Kumbuka nilisema hata kama kuhani eko na utakatifu wote, hata kama kuhani anapakwa ile mafuta, lakini kama hajapata sadaka yenye Mungu alichagua, Mungu asingalipokea ile sadaka. Mungu atapokea. Nilisema shida hapa sio kuhani tena, kuhani ameeneza kalite zake, lakini shida sasa Mungu anaangalia sadaka byenye uko namtolea Mungu, kazi yenye uko namfanyia Mungu. Je, Mungu ndo mwenyewe amekwambia umfanyie ile? Ndio swali. Kama nilivyokuambia, Mungu sio mwanadamu. Mungu anakuwaka naangalia ni kitu gani kenye unafanya kenye alikwambia ufanye. Kama alikwambia we nenda kafanye pale, leo unasema leo tunaona kila mtu, leo tunaangalia kwenye mitandao kila mtu ni nabii, mi ni nabii. Ba evangeliste banakuwa badogo, hakuna tena atasema mi ni evangeliste, mi ni nabii. Na ukikosa nabii, mi ni mchungaji. Ukikosa mchungaji, mimi ni bishop. Ndugu yangu, vile vitu vyote ni vya mzuri kumtumikia ndani ya Mungu, lakini ujue, je, ujiulize, byenye niko nafanya Mungu ndo byenye anataka nimupatie ama ndo byenye Mungu? Paske ni kazi ya Mungu, sio kazi yako. Na kama ni kazi ya Mungu, ilifale Mungu mwenye kazi akupatie kazi. Lakini leo watu beko najipatia kazi. Contraire ama tofauti inakuwa ni kama sie ndo tuko namtumikisha Mungu, sio kwamba sie ndo tuko namtumikia Mungu. Kama tuko namtumikia Mungu, lazima tuzingatie utakaso na kujazwa na Roho Mtakatifu, na pili tufate kile kenye Mungu anataka tumfanyie. Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu bengi bapendi hiyo, banapenda kufanya wenyewe banataka.
Mungu hatapokea. Utahubiri namna yako yote, batu batapiga mikono, batu batakufurahia. Unaweza ukahubiri kweli na kanisa likajaa, watu wakakupenda, wakasema na kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Kumbuka Samueli alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini wakati aliingia kwenye nyumba ya Yese alikuwa kama mwanadamu. Mtumishi wa Mungu, hata kama ni mtumishi wa Mungu, ni mwanadamu tu. Hata kama uko na banabii bengine banakupigia makofi, hata kama uko na batumishi bengine, Mungu anaangalia vyenye uko nafanya kama yendo ni vyenye kweli alikuruhusu ufanye. Najua watu wanasemaka ni vya mzuri, kwani Mungu si anapendaka tu tumfanyie vya mzuri? Hapana, Mungu atakake tu vya mzuri, anatakaka vya mzuri vyenye yeye anachagua. Paske vya mzuri kwa macho ya Mungu sio gisi sisi tunaviangaliaka. Vya mzuri sio rangi, vya mzuri ni vile Mungu anakupatia wewe ufanye, kwake ndio vya mzuri. Nina hadithi ya mzuri ninapendaka sana kuzungumza katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka. Wakati Mungu akamwambia Musa, wewe na mimi tumemalizana hapa. Watu walikuwa nalia Musa, tunasikia kiu, tupatie maji. Ambia Mungu wako atupatie maji, tunasikia kiu. Musa, unataka tukufe? Musa akaenda kwa Mungu. Mungu akamwambia Musa, enda ukaseme na mwamba, ukaambie mwamba, ukapige mwamba mara moja, mwamba utatoa maji na watu watapata maji. Musa akaenda kuliko apige mwamba gisi Mungu alimwambia mara moja, akapiga mwamba mara mbili, akapiga mara tatu. Mimi sikuona shida. Mungu kukwambia enda kaseme ama enda kapige mara moja, wewe unapiga mara mbili. Lakini problem ilikuwa ni maji itoke. Maji ilitoka kweli. Mformule ya Musa ya kupiga mara mbili, maji ilitoka. Lakini baada ya watu kunywa maji, Mungu akamwambia Musa, we na mie tunamalizana hapa. Kanana ndo ile hautaingia tena. Sasa mimi ningauliza Mungu, shida ya Musa ni gani? Batu balikuwa na besoin ya maji, batu balikunywa maji, lakini sasa hasira yako ni nini? Hasira ya Mungu ni kwa sababu ya kutokutii. Yaani Mungu kukwambia fanya mara moja, wewe unafanya mara mbili, hiyo tu ikakuwa kosa mbele ya macho ya Mungu. Batu balipiga makofi, Musa mtumishi wa Mungu ametutolea maji, Musa mtumishi wa Mungu amefanya muujiza, maji imetoka. Lakini mtumishi wa Mungu amekosana na Mungu. Sio mubaya, unaweza kuhubiri watu wanaokoka. Watu wanasema oh, ukihubiri watu wanaokoka, si ndio vyenye Mungu yuko nataka watu waokoke? Ndio, lakini Mungu ametenga kila mtu katika kazi fulani, na hiyo kazi yote ni kwa sababu ya kusudi moja. Na kwa naambia watu siku zote, serikali inaweza kuwa ni moja, government ni moja, lakini kuko vituo mbalimbali. Kuna mtu anatumika kwa government, anatumika kwenye police department. Kuna mwingine anatumika kwenye government, anatumika kwenye hospital. Mwingine anatumika kwenye government. Na siku moja sasa polisi aseme no, nitaenda kwenye department ya jeshi wanipatie mshahara wangu. Aenda akamwambia, unajua mimi natumikaga hapa, natumikaga kwenye hii government, kwa hiyo munilipe mshahara wangu kwenye department ya wanajeshi. Batamwambia hapana. Bataangalia jina yake, banaona kwamba hapana, kwenye department ya wanajeshi sisi hatukujui, jina yako haiko hapa. Hata useme kwamba ninatumika kwenye hii government, atakwambia kila government iko na department. Lazima uende kwenye department yako ya polisi, batakupata kwenye system. Ukienda kwenye department ya wanajeshi, polisi, hautapatikana kule. Na mwanajeshi hata kama unatumikia hiyo hiyo government, hautaenda kwenye department ya polisi upate jina yako iko kule. Yaani government ni moja, lakini uko kwenye list ya mahali fulani. Hivyo ndivyo Mungu ametuita watu wa Mungu. Wengine wameitwa kuwa manabii, wengine wameitwa kuwa wainjilisti, wengine wachungaji, wengine wa mitume, wengine manabii. Lakini leo kila mtu eko na tafuta vyenye yeye anapenda. Mimi napenda kuwa nabii, mimi napenda kuwa hivi, mimi napenda kuwa... Sio shida ya vyenye unapenda. Utafanya vyote vyenye unapenda, lakini siku moja atakwambia kwamba mimi ninakuangalia hapa, jina lako mimi silioni. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hilo ndilo jambo la pili, ni sadaka. Sitaki kuzungumzia sadaka ya pesa, nazungumzia zaidi kihuduma. Na pesa pia ni vile vile, unajua kuna watu wanamtolea Mungu jinsi wanajisikia. Huko ni kuhani. Baadaye unataka Mungu, kumbuka sadaka nilikutolea. Mungu anaangalia sadaka huko unamtolea, sio ndio yenyewe anachagua. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Isaka na Ismaeli. Lakini Mungu wakati alitaka sadaka alichagua, akasema unitolee nani? Isaka. Na Ibrahimu alijua kwamba Isaka ndo mwenyewe anampendaka. Akumwambia Mungu, akumwambia hapana, acha nikakutolea Ismaeli, hapana. Mungu alikuwa anambia niishachagua nani? Isaka. Leo tunaona watu hata katika kumtolea Mungu, wanamtolea Mungu gisi wanataka, sio gisi Mungu anataka. Byenye banapenda sana bamtolee Mungu, banamtolea Mungu bile benye abapendi.
Na hiyo sadaka Mungu hataipokea. Kumbuka nisema deja uko na utakatifu, uko sawa, lakini umtolee Mungu vile anataka. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo tutaenda kumalizia, baada ya Mungu kupata kuhani ambayo ana hizo utaratibu za utakatifu, utakaso na kujazwa na mafuta. Na jambo la pili, Mungu mwenyewe ndo anachagua sadaka yenyewe itatolewa. Na jambo la tatu, Mungu ndo anachagua mahali, ni mahali gani hiyo sadaka iweze kutolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mahali ni kitu ya muhimu sana, watu wa Mungu. Mahali hapa ambapo nitazungumzia sio mahali ya kimwili, lakini nitazungumzia mahali ya kiroho. Ukisoma katika kitabu ya Kutoka sura ya 19 mstari wa kwanza, Mungu yuko anaelekeza Musa, anaambia ya kwamba kuhani lazima abebe ile sadaka kwenye madhabahu mahali fulani. Nimekwambia hata wakati Mungu alimwomba Ibrahimu Isaka, alimwambia enda na Isaka ukamtoe mahali fulani. Ilibidi Mungu ndio mwenyewe achague mahali. Mahali sio tu penye alijisikia kwamba nitamtolea hapa. Ilibidi Mungu ndo achague. Mtu wa Mungu, Mungu anaangalia sana kyokyote kenye unamtolea, unamtolea acho mahali gani. Na mahali ambapo nitazungumzia kwamba mwanadamu yuko na sehemu mbili, kuna sehemu ya mwili na kuna sehemu ya roho. Katika kitabu cha Yohane sura ya 4 mstari wa 23 na 2 ukishuka pale, Yesu akakutana na mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu ya kwamba sisi tuko na Mungu, sisi tunakwaka tunaenda kwenye milima hiyo, tunamtolea Mungu sadaka hiyo mahali ya hiyo milima, hiyo mahali ya fiziki ya kuonekana pale. Akamshotea, ndio pahali penye sisi tunaendaka kutoa sadaka yetu. Na lakini Yesu akamwangalia akamwambia, mwanamke, sadaka yako huko unatoa inawezekana ni ya mzuri, we mwenyewe inawezekana huko mtakatifu, unajazwa roho wa Mungu, inawezekana unaeneza kondisio ya ukuhani, inawezekana uko na sadaka ya mzuri, lakini pale kwenye huu mlima unaendaka kumtolea, hiyo mahali sio ndio yenyewe Mungu anataka. Anasema wakati imekuja ambayo mahali ambapo Mungu anataka sadaka ifanyike sio kwenye mlima fulani, lakini ni katika roho ya mtu, katika roho yake na kweli. Hiyo ndio mahali Mungu anataka sadaka zetu zifanyike. Leo watu wanasema namtumikiaga Mungu kwenye kanisa fulani, na kwaga nafanya huduma fulani kwenye kanisa fulani, mimi ni mtu wa kanisa fulani, mimi ni mhudumu wa kanisa fulani, naimbiaka Mungu kwa kanisa fulani, nahubiri kwa kanisa fulani. Hiyo yote ni sadaka, lakini kuna watu wanaitoa hiyo sadaka mahali ambapo haifai. Yaani batu banajijuaka beko batumishi ya Mungu wakati beko kwa kanisa fulani. Kama ile mwanamke asema tunatoleaka kwenye huyo mlima, yani bakikwa kwenye huyo mlima ni baabudu. Yaani ni watu wenyewe wanasemaka nikikuwa kwenye kanisa mimi ndo Mkristo, niko mwimbaji, mimi ni mtu wa pale. Yaani akitoka hiyo mahali hawezi tena kumfanyia Mungu sadaka. Mungu akasema no, wakati ndio huu. Sadaka yote, mahubiri, huduma unamfanyia Mungu, sadaka unamtolea Mungu, kila kitu ambacho unamfanyia Mungu usikifanye mumilie fiziki batu baone. Mungu kuna mahali ya roho yako unafanya kenye unafanyia Mungu kwa roho yako na kweli.
Amen.
Hiyo ndio mahali Mungu anataka tumtolee sadaka. Mungu ndio anachagua. Hautasema kwamba mimi nitachagua, hapana. Leo kuna watu wenye banachagua kumtolea Mungu sadaka kwa sababu watu wapige makofi, watu waone, watu wafurahi, kanisa langu wanijue, mchungaji wangu anijue. Mungu anataka ufanye kenye utafanya kwa roho na kweli. Kweli hata kama ni ndani ya kanisa yako, lakini uifanye kwa roho yako na kweli. Kuna watu banafanya kazi ya Mungu kimwili tu, anaimba kimwili, anahubiri kimwili, juu watu bamuone, batu bamusifie, batu bamupende. Afanye kwa sababu Mungu anataka ifanyike. Batu benye banafanya kitu kwa roho na kweli, banafata benye roho anabambia. Hata kama we ndio nani mkanisa, kama ulifanya zambi, etanke mtumishi wa Mungu, nitakwambia Bwana umefanya zambi na umeasi. Lakini kuna watu wenye wanafanya bile mali yao ya kimwili, banafanya vitu kwa santima. Oh, huyu ni mtu wa aina fulani, siweze kumkemea. Huyu ni Mkristo wa hivi, siweze kumfanyia hivi. Huyu anatoaga sadaka, huyu ni mwaminifu kwa cha kumi. Hata kama uko mwaminifu kwa cha kumi, hata kama uko namna gani, wakati unafanya huduma yako kwa roho na kweli, utakemea kila mtu pasipo kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa Kwa sababu unatolea Mungu mahali ya rohoni, sio mahali ya mwilini. Mahali ya mwilini ni pale ambapo batu tu baone. Unajua kuna batumishi ba Mungu benye batu abajawayaka kubaona, lakini Mungu anabajua ni batumishi yake. Batu abajawayaka kukuona unasimama kuhubiri, lakini Mungu anaangalia moyo wako, anaona ya kwamba we ni mtumishi wake. Kila ombi ambalo unaweza ukaomba, yeye anaweza akalijibu mara moja, kwa sababu unaliomba katika roho na kweli. Hauliombe juu ya santima. Leo kuna batu banajua kuomba wakati beko mupiblike, akikuwa peke yake munyumba hajui kuomba. Ukisikia maombi ya mtu ako kanisani na wakati ako nyumbani iko tofauti. Kwa nini anaomba mzuri kanisani? Anataka batu baone, anataka batu bamsifie, bajue kama anajuaka kuomba. Lakini Mungu anakujua wewe. Ni wakati uko sehemu ya siri ambapo hakuna mtu yeyote yuko na kuona, unapiga magoti, unaomba saa moja, Mungu anasema huu ni mtumishi wangu. Kuna watu wenyewe hawawezi kuomba hata dakika 30 bakiwa peke yao, lakini ukibapeleka ndani ya mahali kwenye kuko batu banaomba hata saa moja. Kuna mtu mwenyewe unakuja kupata aheshimi yake bwana yake wakati beko kunyumba, bakikuwa mupiblike ni mwanamke wa adabu na waheshimu. Yaani ule anafanya vitu kwenye hali ya mwili batu bamusifie, lakini Mungu mahali ambapo anataka tumfanyie kile kenye tunamfanyia. Ikiwa ni kuhubiri, ni hubiri katika ile hali ya kiroho. Yaani ni ubiri mahali ya rohoni, ni kuwe katika hali ya utakatifu, utakaso. Niifanye kwa roho na kweli. Sifanye juu nipigie makofi, sihubiri juu nipende, sihubiri juu nitolee sadaka. Ninahubiri kwa sababu Mungu ameniambia nifanye hivyo. Yaani ninaifanya tu kwa sababu ya roho. Hakuna santima, unipende usinipende, mimi nitahubiri kenye Mungu amenipatia kuhubiri. Hivyo ndivyo Mungu anataka watu wa Mungu wakuwe. Hiyo ndio mahali Mungu anataka tuweze kumtolea sadaka. Mtu wa Mungu, vitu vitatu. Wewe ambao unatoa sadaka, sadaka yenyewe, na cha tatu mahali ambapo unatolea sadaka. Hizo vitu vitatu ukikosa tu kimoja, hata uombe namna gani, Mungu hatapokea maombi yako. Mungu hatapokea sadaka yako. Hata kama wewe ni mhubiri wa namna gani, watu banakupenda, Mungu atakwambia siku moja sikukujua. Juu alikuprepare kama vile aliprepare akaprepare Jeremia kwamba utakuwa nabii, lakini Jeremia akasema nitakuwa pastor. Mungu atakwambia ulienda kufanya kazi kwenye sehemu ambayo mimi sikukutuma. Mtu wa Mungu, ni ujumbe ambao Mungu amenipatia niweze kusema na wewe mchana wa leo. Angalia utakaso katika maisha yako, angalia nguvu ya Roho Mtakatifu, jinsi unavyojazwa na Roho katika maisha yako. Na mtu anayejazwa na Roho ni mtu anayeongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho, unafanya vitu jinsi Roho wa Mungu anakuongoza, na matunda ya Roho Mtakatifu unaonekana katika maisha yako. Kuna batu unasikia kweli ni mtumishi wa Mungu, ni pastere kweli, habajawahi kukupata kwenye uzinifu, habajawahi, lakini matunda yenyewe kunatoka katika maisha yako, maneno, ndoa yako, familia yako iko tu buchafu, kila kitu iko tu desordre. Tafuta Mungu na utembee katika utakaso wake. Jambo la pili, sadaka. Acha Mungu achague kenye anataka wewe umfanyizie, hata kama ni pesa yako. Batu ba Mungu, mtu mwanajazwa na Roho, unaweza toka mwambia Mungu leo na hii mwaka unataka nikutumikie aje. Mungu anakwambia hii mwaka nataka unitumikie hivi na vile. Mungu atakwambia. Lakini leo watu wanakwambia hii mwaka sitakuwa tena evangeliste, hii mwaka nitakuwa pastor, hii mwaka, hii mwaka. Je, wewe ndio mwenyewe uko unapangia Mungu ama ni Mungu ndio mwenyewe uko anakupangia wewe kile kenye unatakiwa ufanye? Rudia katika msimamo wa utakaso na utakatifu na kujazwa na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu aendelee kutuongoza na kutusaidia. Hiyo ndio ujumbe nimekuja nao mchana wa leo. Mungu wangu akaweze kukubariki popote ambapo umetufuata. Ubarikiwe na neno hili na usimame kama mtumishi wa Mungu kwa wakati wa mwisho tulio nao. Ubiri neno kwa kujazwa na Roho wa Mungu, usifuate juu batu bakuone na bakusikie. Na kubariki mtu wa Mungu popote ulipo, na endelea kufuata mahubiri yetu kwenye YouTube channel. Unaweza ukasubscribe kwenye African Ministry Iowa, una join pale na una subscribe na unakuwa unafuata vipindi zetu za mafundisho na neno la Mungu. Na pia kukumbusha kama kawaida tunavyoendelea kukumbusha ya kwamba kuna programu za maombi tunazifanya, na maombi ni muhimu sana. Kwa hiyo jiunge nasi katika kipindi cha maombi usiku wa leo popote ambapo ulipo, na Mungu ataweza kukubariki. Acha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya mchana wa leo Jehova.
Baba Yesu.
Kwa muda huu ambao umetupatia, tumekuwa hapa na watumishi wako.
Asante.
Baba, umetujalia neema na tumekuwa na watu wako wamekitufuatilia popote walipo. Baba, tunaliombea hili neno ya kwamba Bwana utusaidie kama makuhani, Vile ambavyo umetuchagua na asili yetu ni utakaso na utakatifu, utusaidie kuendelea kutembea katika utakaso na woga wako katika wakati huu wa mwisho ambao kunakuwa watu wa kila aina, watumishi wa kila aina, makuhani wa kila aina. Bwana, tunaomba asili ya ukuhani wetu ikuwa utakaso na utakatifu. Na pia Bwana, tunaliombea kanisa lako. Mungu, utuchagulie vyenye tunataka tufanye, tusitake kukuchagulia vyenye tunataka tukufanyizie. Mungu, tusaidie na kutuwezesha. Baba, tunajiachilia kwako, acha tukufanyie yote tunakufanyia katika roho na kweli, sio juu batu batuone ama batu batusifie. Tunakubariki Mtakatifu, tunaomba uponyaji kwa yeyote aliye mgonjwa huko nje, anayetufuata muda huu.
Wote waguse, guse na waponye jina la Yesu Kristo.
Mungu mkumbuke na kumwonekania, na watumishi wako ambao Bwana wako huko nje, endelea kuwavika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Bwana wa majeshi wasaidie.
Tunakubariki Bwana, tunasema asante katika jina la Yesu, tunasema asante.
Asante Bwana kwa maana katika jina la Yesu. Haleluya.
Libarikiwe jina la Bwana, amen.
Amen.
Tunakushukuru Mungu wetu, ubarikiwe mtu wa Mungu pia ambao umetufuata muda huu, na tunasema asante.
Amen.
Tutaachana kwa muda huu, tutaonana tena kwa kipindi cha maombi kwa wale ambao watajoin. Unaweza enda kwenye Facebook yetu utapata kuna namba ya simu ambayo tumeposti hapo na kodi ambayo unaweza kupiga una join. Tuonane kwenye kipindi ya maombi ya jioni. Amen.